Mume wa Queen Darleen ambaye pia ni baby daddy wa Queen Darleen, namzungumzia Isihaka Mtoro. Najua utajiuliza imekuwaje tena, kwa sababu Isihaka Mtoro bana ni muda mrefu sana hayuko Dar es Salaam ama hayuko Tanzania. Location yake inasoma nchini Nairobi na mpaka sasa ninavyozungumza hajarudi. Bwana huyu ambaye pia ni mume wa Sabra Mami the Brand akiwa ni mke wake wa kwanza, amekumbwa na kesi ya utapeli. Inadaiwa eti amemtapeli producer S2Kizzy. Najua jina la S2Kizzy si geni sana masikioni mwako kwa sababu alikuwa akifanya kazi na Diamond Platnumz na watu wengi pia tumepata kumfahamu hapo akiwa kama producer mkubwa na ambaye ameshawahi kupata hata tuzo kutoka Afrima. Sasa bana, niliona code kutoka kwa Juma Lokole, kuna kitu alikiandika, lakini baadaye hakuenda in deeply, hakuelezea kwamba imekuwaje kwa sababu inaelekea ni jambo la muda mrefu sana. S2Kizzy lilinyamazia tu, ila ameona sasa ngoja kwanza, ili mkisikia lolote lile limetokea jueni kwamba kuna kitu ambacho kipo. Sasa S2Kizzy ameshindwa kuvumilia tena na ameamua kuexpose kupitia Insta story yake kumpa warning huyu Isihaka Mtoro, japo watu walikuwa hawajui sasa ni kwa nini S2Kizzy ameandika kitu hiki, lakini baadaye tukamuona Juma Lokole akaja naye akaandika pia, lakini Juma Lokole hakwenda in deep, yeye aliandika tu kiufupi, alafu akasema kuna kitu atakileta. Ngoja kwanza nikusomee S2Kizzy aliandika kitu gani, lakini inadaiwa kwamba S2Kizzy anamdai Isihaka Mtoro milioni 20 alimpa ili tu aweze kumtafutia gari ambayo S2Kizzy alihitaji amzawadie mama yake mzazi. Alafu jamaa akaingia mitini hadi sasa hivi milioni 20 haionekani, na hata hiyo gari kila akimwambia hiki kinaingia huku kinatokea huku, mara kaingia kule katokea kule. Na huo udambu udambu ama hayo yote ameyaeleza Maimartha wa Jesse, yule mama wa ICU anayefanya kazi na kamanda Mzee Mkavu pamoja na Juma Lokole. Mara nyingi sana wanatoaga kodi ambazo sometimes zinakuwa na ukweli na muda mwingine zinakuwa hazina ukweli. Alianza Juma Lokole japokuwa kushare iko kitu ama kuzungumzia Isihaka, japo tu hakuandika kwamba imekuwaje sasa Isihaka kafanyaje, ni mwenyewe S2Kizzy. Aliandika hivi kupitia Insta story yake. Alimtagi ama alimuita Isihaka mara tatu. Yani aliandika Isihaka, Isihaka, Isihaka. Bro, na kuheshimu sana. Narudia tena na kuheshimu sana. Watu wakasema he, imekuwaje? Mbona S2Kizzy hanaga haya mambo? Na ukiona kafanya hivi jua kwamba ameumizwa haswa. Sasa watu wakawa waelewi ni kwa nini S2Kizzy ameandika hivi. Na Isihaka huyu anayezungumziwa hapo ni yule yule mume wa Queen Darleen ambaye ni shemeji yake Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole alichukua hiyo then akaandika, sasa tulieni wa Mbeya na kuja na mkanda kamili, alafu akacheka. Akaweka vimoji vya kiti akasema, nilikuwa nataka kichwa cha habari tu, jambo lilikuwa linanisukuta muda mrefu. Naingia live kuandika sitomaliza. Nitahitaji mtu mmoja kwenye live yangu niwe kama namuhadithia. Kwa hiyo huyu ni Juma Lokole aliandika hivi kwamba yani alikuwa anasubiri tu kichwa cha habari. Alikuwa anatamani hata mmoja wapo aanze ili yeye aweze kulimaliza. Na hatimaye mhusika mwenyewe ambaye ni S2Kizzy aliandika kitu hiko kupitia Insta story yake akasema anamuheshimu sana Isihaka. Yani anamuheshimu, anarudia tena anamuheshimu. Sasa ni kitu gani ambacho ameharibiwa? Kabla ya huyu Juma Lokole kuingia live na kutueleza kwa undani zaidi kwamba S2Kizzy na Isihaka ni kitu gani kimetokea, aliwahi Maimartha sasa kutoa ubuyu wote ama kumwaga mchele kwenye kuku wengi, na ndipo hapo tukajua kumbe kesi ama utapeli wa Isihaka Mtoro imekuwa ni hivi. Watu wanasema basi hii familia ya Diamond Platnumz kila anayeingia lazima awe tapeli. Maana unapozungumzia wanaume ambao wanawaoa madada humu ndani, wote wana kesi za utapeli. Haya, sasa hivi kesi imemwangukia mume wa Darling. Jamani, haya. Ngoja nikusomee huu ujumbe wa Maimartha ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinadaiwa ama huo utapeli imekuwaje. Maimartha aliandika, S2Kizzy alimpa brother Isihaka milioni 20 akihitaji gari. Gari hiyo S2Kizzy alikuwa anamnunulia mama yake mzazi. Miezi inaenda, Isihaka akiulizwa gari iko wapi, anaingia huku anatokea kule. Vikao vikawekwa na hakimu akiwa Bisandra, lakini havikufua dafu. Milioni 20 zimeenda na gari hakuna. Na lilikuwa jambo la siri haswa.
Sasa naona leo S2kizzy amevunja ukimya. Anyway, tunawaombea masikizano mema, wakae tena vikao, wapeane conditions za kulipana ili waepuke hizi aibu ndogo ndogo, kwani Isiaka na mkewe si wanaduka Magomeni, waliuze wampe S2kizzy hela yake. Akamalizia hivyo. Kwa hiyo hapa ametuelewesha kwamba kitendo ama kitu ambacho kimemfanya aandike hivyo S2kizzy ni kwamba ameamua kuvunja ukimya, amevumilia kwa sababu ni muda mrefu umepita, miezi inaenda. Isiaka akiulizwa gari ilikuwa wapi, anaingia huko anatokea huko, na gari hiyo ilikuwa amempa milioni 20 ili tu amnunulie gari. S2kizzy alitaka ampe mama yake, yani anamnunulia mama yake mzazi, alafu hadi leo ni kama milioni 20 imeenda na maji. Sasa swali, je, watu ambao wanauliza huyu mbona wengine sasa wameanza kupanic ama wameanza kumsema S2kizzy kwamba inakuwaje unampa mtu milioni 20? Wewe haujui makampuni ya magari, wewe haujui sehemu zinazouzwa magari. Bana, kwamba huyo Isiaka yeye ndo anajua magari mazuri na mabaya, ama ni kwa nini? Na kumwambia huo ni ushamba, hayo yote uliyataka wewe mwenyewe. Huku wengine wakisema kwamba basi hii familia yote ni matapeli jamani, kwani kwa nini kila anayeingia kwenye ukoo huo anakuwa tapeli? Anko Shamte siku za hivi karibuni tumeambiwa kwamba hivyo tapeli, sijui imekuwaje, sijui aliombea mkopo gari ni nini, nyumba ya Mama Dangote sijui nini. Haya, kuna yule Msizwa pia naye pia tuliambiwa ni tapeli. Huku ukija huku kwa Isiaka naye pia anakumbwa na kesi yao ya utapeli. Sasa huko inakuwaje? Watu wengi sana walicomment jamani. Sasa sijajua hili jambo lina ukweli kiasi gani, kwa sababu yeye S2kizzy tu aliandika hivyo akasema tu anamheshimu. Ni kama aliweka tahadhari kwamba tukisikia lolote ile limetokea basi jua kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kati ya wawili hawa, S2kizzy pamoja na mume wa Queen Darleen na mume wa Sabra Mami the Brand. Ni aibu gani hii? Maimartha anakuambia kwani si wanaduka hawa? Sasa ile duka la Sabra linaingiaje hapa jamani? Wauze hivi huyo sasa Sabra anaweza karuhusu duka lake liuzwe ili aweze kulipa milioni 20. Na bado jamaa yuko Nairobi. Huenda pengine ndo kitu ambacho kinamfanya aweze kukaa huko, maana ni muda mrefu kweli location yake inasoma Nairobi. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kuna huyu alicomment akasema, hivi hilo duka mmeliona jamani, hebu mwacheni Sabra pambane mwenyewe Isiaka. Huyu hapa anasema kwani Kizi hajui magari yanapouzwa? Aha, mwingine akasema sasa mke wake ameingiaje? Mbona we ni mtu mzima ovyo, acha chuki binafsi. Mwingine akacomment akasema ndo yale niliyoyasema kwamba swali, kwa nini kila anayeingia kwenye huko ni tapeli? Anko Shamte tapeli, Msizwa aliyewahi kuwa mume wa wake Esma Platnumz naye tapeli, Isiaka tapeli. Yaani kiufupi ukoo wa matapeli huu ukiongozwa na gaidi Sandra. Jamani. Huyu hapa anasema kwani mke anaye mmoja, mbona Queen hamjamuweka hapo? Huyu hapa anasema kwamba you are not serious. Hela apewi Isaka, duka likauzwa la mkewe jamani. Hihi, wamuuze huyo huyo Isaka. Huyu hapa anasema we dada, sijui lini utakuwa na akili, alafu una chuki na roho mbaya. Duka limeingiaje hapo? Inaonekana duka linakuma. Mwingine akaja akasema kwamba nilihisi tu mimi, kumbe najua kuotea, sasa atakoma. Mwingine akasema hapa sasa gari hadi anunuliwe na huyo, si akanunua sehemu nyingine, wanataka wenyewe kupigwa. Mwingine hapa akasema kiki hizo Isiaka toka Queen kaondoka, hakuna anayemkumbuka. Mwingine akaja hapa akasema S2kizzy na ujanja wote huo umepigwa milioni 20 na mshamba mmoja tu. Huyu hapa anasema hiyo pesa sio ndogo ya masikizano, atoe pesa ya watu, tapeli mkubwa. Huyu hapa anasema toka Queen amewashtukia walitaka kupelekwa mjini, basi watajua hawajui. Mwingine akasema kwamba naanza kupata mashaka na mme wa Bi Sandra Uncle Shamte. Hawa ni matapeli, wanachuma, siku akiona anaelemewa anaamsha popo. Mwingine alikuja hapa akasema kwamba leo nikakutana naye huko ofisini kwetu Nairobi, kumbe kuna jambo huko nyumbani. Mwingine akaja hapa akasema S2kizzy bonge moja la mshamba, milioni 20 kapigwa kifala tu. Yeye anasema saduka la mkewe limehusikaje na wewe ujielewi kumbe. Mwingine akasema ndio maana wanasema elimu kitu muhimu. Unaweza ukawa na hela lakini kichwani ni zero. Sasa Isiaka ni kampuni ya kuuza magari, hata ingekuwa mimi ningemtapeli hela ya bure hiyo. Hapo anasema akili ya maskini bwana. Kwa hiyo mtu akidaiwa auze hazina yake ya biashara, eti si auze duka alipe deni la watu. Jamani.
Huyu hapa anasema kumbe hiyo hela ndo alikuwa anataka kaongezee mke wa tatu. Kwa kila mmoja hapa ana comment yake. Huyu hapa anasema acha roho mbaya mwanamke, duka la mkewe limeingiaje hapo? Maimartha, fanya uandishi mzuri, wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo ukikutwa na hatia utiwe ndani wewe na afande, hata kama mkosaji ni wewe. Alimpaje hela kizembe? Alikuwa hajui maduka ya magari. Leta risiti hapa au mkataba wa makabidhiano. Acha hayo mambo. Usizeeke nayo bwana, badilika. Kwa ndo hivyo. Kuna wengine hapa wamemwambia Maimartha kwa hii sentence yake ya mwisho aliyoisema kwamba mkewe si ana duka kule, ana duka lile la vipodozi, la nguo, la ishu ishu za wanawake, basi aliuze waweze kumlipa deni. Sasa watu wanamwambia sasa mke wake kaingiaje? Hela akachukua yeye kwa matumizi yake alafu muuze duka. Hata kama ingekuwa wewe ni mke ungekubali kweli? Kwa ndo hivyo watu sasa wamekuwa na mashaka kwamba ni kwa nini hawa wanaume hawa wanaooa wadada wa familia hii ya Diamond nao wanakuwa na karoho fulani vika utapeli, kwa sababu kesi ni hizi hizi tu za utapeli, utapeli, utapeli. Sasa haya mambo yanakuwaje? Kama hii ni kweli milioni 20 ilikuwaje kuwaje? Unajua kuna watu wengine wanajiuliza hawapati majibu kwamba S2kizzy ilikuwaje, lakini hatuwezi kujua miadi yao, makubaliano yao. Huenda unaweza ukamuita S2kizzy mshamba ama hajielewi. Huwezi ukajua kwamba mazingira ama walikubaliana kitu gani, alimwamini kiasi gani, ama ni mtu ambaye wanafanya kazi nyingi, labda ndio maana hakuona shaka hata ya kumkabidhi kiasi hiko chote cha pesa, akiamini kwamba anaweza akafanya hilo jambo. Na ni kweli kwa pesa ndefu kama hiyo, alafu mtu kukaa kimya muda mrefu huo bila kitu, lazima upate mashaka. Lazima tu upate mashaka kwa sababu ni pesa kubwa, ukizingatia gari alitaka mnunulie mama yake. Jamani, inaumiza kweli kweli. Maimartha anakuambia jambo lilikuwa la siri na hata vikao pia viliwekwa, eti hakimu alikuwa Mama Dangote, lakini ndo hivyo bana, wameamua we, hakuna kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo jamani, tumuombe tu Isihaka asije akafikishwa mahakamani, maana hii pesa ni kubwa. Lakini kama kuna risiti, kama kuna viambatanisho, mimi nafikiri S2kizzy anaweza yani hela yake ikarudi tu. Lakini kama walipatiana kienyeji yenyeji, sidhani kama kuna mtu ambaye ataamini kwamba ni kweli Isihaka alikabidhiwa hiyo pesa ama ni vipi, kwa sababu siku hizi mambo ni kimaandishi. Hata kama umetapeliwa, haya makabidhiano yenu yalikuwaje, risiti ziko wapi, lini, shahidi ni nani? Pesa ni kubwa sana hiyo, huku wengi wakimwambia kwamba wewe S2kizzy, bana, uproducer wote huo, kwamba inakuwaje, kwani haujui makampuni ya magari, ungeenda huko basi kuliko kumpa hela huyo. Mbona kama umetapeliwa kijingajinga wanasema hivyo, Yani kama umetapeliwa yani mchana kweupe, unajua. Sasa ndo hivyo, S2kizzy amesema anamuheshimu sana, tena amemuita bro na kuheshimu sana, na arudia tena na kuheshimu sana. Kumbe shida ni hii ama kuna nyingine? Na kama ni kweli, we mtazamo wako ni upi? Unafikiri ni sahihi hapa mkosa ni nani, aliyetapeliwa ama aliyetapeli? Sababu Isihaka tunamjua sawa, ni mtu ambaye kweli ana lile duka lake la mambo ya maspare spare ya magari, labda huenda ni watu ambao wanafanyaga kazi mara kwa mara, na ndio maana aliamua kumpa tena hiyo kazi akiamini jambo lake linaweza likaenda vizuri. Lakini ndio hivyo, kumbe kila siku si Jumapili, kila siku ina tarehe yake na ina jina lake la siku. Sasa sijui ndo hivyo amepigwa ama Isihaka bado anatafuta gari ama jamani, ngoja tuangalie itakavyokuwa. Endelea kutufuatilia, endelea kubaki nasi kwa mwendelezo wa story hii na issue nyingine kama hizo.